Tunapozungumzia kwamba tarehe hiyo tutakuwa na agenda ya uhai wa chama na Chadema Digital, maana yake hatutakuwa na mambo mengine. Lakini ningeomba kwa heshima yako, najua mmekaa huko mmezungumza baadhi ya mambo, lakini mngetupa nafasi japo mpange tu saa hata dakika tatu tatu, watu wakaeleza yale ambayo yako moyoni, ambao sasa hayahusiani na hayo, ili siku hiyo tusije tukaharibu lengo la ziara. Ili siku hiyo mtu akiwa na hoja tofauti akae chini, ila leo tutete mambo yetu ya chama.
Mwenyekiti wa kanda na viongozi hawa wanachama waliokaa hapa, sidhani kama tutakuwa tumewatendea haki. Nilizungumza asubuhi nikiwa namaanisha kwamba itakiwa tukae hapa tu, yani mimi sipigana itifaki za chama kwamba eti viongozi wanapokuja tunakutana kwanza ndani kama mlivyofika pale ofisini. Nilizungumza toka asubuhi ili nisije nikarudia ile asubuhi. Angalizo langu la asubuhi nilijua hiki ndio kicho kitakachotokea. Hebu fikiria mtu ametoka kule Chunya, sio ametoka wapi huko au mbali. Ametumia gharama zake kujisafirisha, kujileta hapa. Amekaa toka asubuhi, amekula wapi mimi sijui. Kwa hiyo naomba niweke angalizo tu hapo kwamba mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, wanachama hao walikuja kwa mapenzi ya viongozi wa juu wanapokuja. Kumbuka toka asubuhi tulikwambia kwamba mkutano huu hao watu walio hapa hawajaitwa na hao viongozi wako leo kana huko huko mlikokuwa mmekutana, maana sisi hatujui ni wapi.
Sahihi.
Hao wote wanaokaa hapa na ndio kweli. Hao wote unaoona hapa hawajaitwa na kiongozi wote unayemwita kama tendaji. Na kama hawakuitwa, naomba nisikilize tu mwenyekiti wa kanda, univumilie tu. Hata kama utaona nakuvutia muda. Kama wanachama wamejisafirisha, wamejilisha kwa ajili ya heshima yako mwenyekiti wa kanda na mwenyekiti wa mkoa na viongozi waliokuja kutoka ngazi za juu. Leo wamekaa toka asubuhi, sasa unawaambia warudi kwao, waje wasikilize. Sisi wakusikilize wewe mwenyewe labda niseme. Maana nikizungumza kama tendaji nitakuwa nakosea. Kwa leo watanisamehe. Kiukweli watanisamehe. Na bahati nzuri ningekuwa nimemwalikwa hivyo vikao mlipokuwa huko, labda ningekuwa na kuzungumza vizuri. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga. Hao watu ni nani anawarudisha kwao? Ni nani anawalisha leo? Huu ukumbi wa watu ni nani anawalipia? Mwenyekiti, naomba mpaka tarehe 11. Hii gharama hao watu hawa, au kwa sababu tunakijenga hii chama, nilikwambia asubuhi kwamba tunatumia gharama kubwa kukijenga hii chama. Waoneni huruma hao watu. Usingeonea huruma kamati tendaji. Ungeonea huruma hao watu. Hao kamati tendaji aliyesafiri sana wa mbali walioko hapo, hiyo kamati tendaji iliyoko nayo kule, labda ni mmoja. Lakini asilimia kubwa ni hapa Mbalizi. Hao watu waliotoka huko mbali, nani anawasafirisha leo ili walete tarehe 11 kwa gharama za nani? Ulisema uko tayari kulala hapa leo. Ni bora ulale hapa, uwasikilize hao, lakini sio kamati tendaji.
Hiyo wakati huo hao umepatana nao huko, kero yako toa, mmemalizana. Sisi hatujamalizana. Tarehe 11 hiyo atakayehudhuria hapa ni nani? Na
Umesema vizuri. I'm a pastor by profession. So ungetuambia kile ambacho wazazi walikosana, basi sisi watoto tujue mwafaka wake angalau kidogo tu. Hiyo ajenda ulioificha kwamba wazazi wamekutana kule, ungetufunulia jamani, tumesema 1 2 3. Tarehe 11 ni mbali, hatujui nini kingefuata baada ya hapo.
Mungu. Taarifa za mkutano huu wa leo wa wanachama tulipewa wiki moja iliyopita. Tuliziona mitandaoni. Ndio. Na wenzetu ziara zimeendelea. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, kwa heshima yako tunashindwa tu ya kuongea. Tumehujumiwa, tumevurugwa mpaka leo hii hapo unapoona idadi hii, walio wengi unaoona hapa ni kata za kutoka nje. Wenyeji wa ndani hapa wamekatazwa na wamefukuzwa na viongozi wa kamati tendaji hao hao baadhi, kwamba wasihudhurie mkutano huu. Wengine ushahidi wanao. Sasa unapotuambia kwamba swala hili livuke liende huko, wakati wao hawakuwa na malengo thabiti ya sisi tukutane humu ndani, tafsiri yake ina maana sasa tulichokuwa tunakataa kwamba usiende kule ndio kilichotokea saizi hapa. Tulitamani sana haya yaishie hapa. Mheshimiwa, tunakuomba hebu basi turuhusu tuzungumze mengine, labda tukufanyie wakati ujao.
Kidogo kama viongozi, kwa sababu ajenda mlizonazo mtazisema tu, yaani hatujamzuia mtu yoyote, lakini hamheshimu kwamba tulikuwa na kamati tendaji na wazee tukajadili kwa pamoja, alafu tuje tufanye mambo yanayoeleweka kwa pamoja. Hamuoni hilo nalo lina busara nzuri?
Usalama wetu mdogo mwenyekiti.
Usalama tena.
Na 8. Na kuna watu hapa hawapo, kuna kata hazipo. Na sisi kukaa kule ndani muda mrefu, maana tunatambua kuna shida. Ndio maana busara yetu ikatuongoza kwamba tukutane na watu wote tarehe 11. Sasa kuna makundi tofauti tofauti, kuna kundi hili, kuna kundi hili na kadhalika. Wote wawepo, tuzungumze, tunatokaje. Sasa pamoja na hizo ajenda zote ambazo tumezungumza, tumekuwa tunawasikiliza wanachama. Nyinyi hapa mnafahamu, mnafuatilia.
Rungwe tumeenda tumewasikiliza wanachama, wamezungumza ya kwao. Tumeenda Busokelo tumewasikiliza wanachama. Pamoja na Chadema Digital, uchaguzi wa ndani ya chama, tumewasikiliza wanachama. Sababu sala yetu sisi na hawa viongozi wote wa kamati tendaji ambao sisi tunakiri wamegawanyika, wote tumekubaliana kwamba tukutane tarehe 11, tutoe taarifa kwa usahihi, makundi yote yawepo, ili tukitoka tusiwe na marudio rudio ya vikao vingine.
Wangapi wameelewa kwamba tufanye kikao tarehe 11? Nyosha mkono juu mlioelewa. Na wangapi wanataka tuendelee na kikao saizi? Kwa hiyo kula imeshindikana mnaotaka tufanye kikao saizi. Sawa jamani. Ndio lengo la ziara hii. Mimi ningeweza kukaa Iringa tu. Mimi najua nitashinda kwenye jimbo langu. Ningekaa huko nikasema shauri yao huko. Lakini kwa sababu ni kiongozi na niliomba hizi kura, moja ya sifa ya kiongozi ni pamoja na kupatanisha nini? Of course tutapeana discipline, lakini lengo hapa ni kuunganisha nguvu ili tupambane. Adui yetu ni CCM, adui sio sisi kwa sisi. Hata glasi kwenye kabati si huwa zinagongana jamani? Zinagongana, mnaziweka sawa, mnaenda mbele. Sawa jamani? Tunamhitaji China, tunamhitaji mwenyekiti, tunamhitaji mzee baraza la wazee, tunamhitaji katibu, tunamhitaji mwenezi. Kila mtu hapa tunahitajia, tunajiajiana. Lakini hiyo haimaanishi kwamba kama kuna changamoto hatutakosoana. Tutakosoana humu ndani, ikibidi tutapeana adhabu. Si mnajua Mbeya mjini tulitoa adhabu? Haimaanishi kwamba adhabu hazitatolewa, tutatoa adhabu, lakini sasa hebu tuheshimu viongozi na tuamini meza kwamba hiyo tarehe 11 mje tukae kwa pamoja, tujadili, tujenge chama.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda Mchungaji Peter Msigwa, Mheshimiwa katibu wetu wa kanda, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa na mbunge wa mioyo ya watu Mbeya vijijini, Mheshimiwa katibu wa mkoa wa baraza la wazee, Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya utendaji wenzangu, makamanda wenzangu wa CHADEMA, ni kupongeze kwa kusimamia kwanza kikao cha kamati ya utendaji, nikupongeze sana na nikupongeze kwa maamuzi haya ambayo mmeyatoa. Naomba tukuahidi, katibu wangu yuko pale, mkanganyiko uliotokea leo sidhani kama utakuwa kama ulivyokuwa. Ni wajibu wetu kama ulivyotuagiza kuhakikisha tunaandaa mkutano wa kamati baraza, mkutano mkuu wa jimbo, watu wapate ukumbi, watu wapate chakula. Na wewe Mheshimiwa Msigwa leta kakuku.
Nitafurahi sana.
Kuliko leo kuondoka na njaa namna hiyo unakunywa tu soda. Kwa hiyo mheshimiwa, tuseme tuondoe hofu kama ulivyotuahidi, tutatekeleza. Sisi si nia yetu kudharau uongozi wa chama. Nia yetu kuheshimiana. Mheshimiwa Msigwa, tunakuheshimu, najua tumekaa pamoja siku nyingi, tutatekeleza hayo uliyoyasema. Na nikupongeze kwanza kwa kusajili. Yaani hii ndio mantiki. Kuna kata huko nje wajumbe hata waliopo tukiwasimamisha wajumbe wa kamati ya utendaji za kata, maana kadi inayohitajika ni kadi ya ngazi yako. Walio wengi hawana, hata hizi za kawaida hawana, lakini ilikuwa ni changamoto, niseme mbele ya mkutano huu, ilikuwa ni changamoto kwa sababu zoezi hili liliingiliwa na mdudu wa aina fulani, kwamba ukisajiliwa leo, mpaka alikuja naibu katibu mkuu bara, amekuja makamu wa rais hapa, tumekwenda Irembo, lakini kadi hazijawahi kutoka. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo watu hao ukisema kujisajili, walikuwa wanatuambia sisi ni mafisadi, tumekula hela zao. Kwa hiyo mtakuwa mmetuokoa pia. Na tuamini tu kwamba mkutano tutauandaa, na nafikiri katibu hapa hapa atatangaza kikao cha kamati ya utendaji hiyo hiyo tuliokuwa nayo pale kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 11. Tujue tunakwenda wapi na tunafanya nini. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana mwenyekiti.
Chadema mwe mwagona, pole na safari. Sijaongea kabisa na nimshukuru mwenyekiti, nijua ndio naondoka. Unajua bosi wako akiwepo hauna ujanja wa kusema sema. Ukiwa haupo na mimi ni mjanja kweli hapa. Ila leo nimebanwa kidogo. Mzee amesema nisalimie tu, lakini niwape pole na niwashukuru kwa wale mliotoka maeneo mbalimbali. Naamini wapo wanaonifahamu, mimi naitwa Mwasote na ndiye niliyegombea jimbo hili, na nyie nadhani mnaniita mbunge kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa, au uongo jamani? Mimi ni mwenyekiti wa chama hiki mkoa na makamu mwenyekiti wa kanda. Mwenyekiti wangu yuko mbele leo, tulitegemea tufanye mkutano mkuu. Ziara yetu ni ya majimbo 31 kama alivyosema. Kwa Mbeya vijijini ilikuwa ni moja ya sehemu, na waombeni Mnaenda huko, nendeni mkajiandae. Ninatamani muhakikishe kila kata mmekuja wote 11 wajumbe wa kamati tendaji. Sawa ndugu zangu, nawaomba sana, kwa sababu mwisho wa siku msipokuja manake huko hamtagombea tena na hamtakuwa na sifa ya kupiga kura. Ninajua leo yametokea ambayo yametokea. Mwenyekiti amesema, sitakuwa na la kusema, lakini naombeni na wahamasisha sana. Muende mkirudi tarehe 11, naomba niwakute hapa. Nitakuwa na la kusema siku hiyo leo. Kwa kweli naomba tu mnionee huruma, sina maneno mengi sana. Nimemwachia mwenyekiti, asante sana.
Na ninaamini tutakutana tarehe hiyo 11. Sawa jamani? Asanteni sana viongozi mliotupokea na mwenyekiti nashukuru sana. Na kamati tendaji yote ya jimbo tunawashukuru sana. Asanteni sana.